Mimi ni Gilda Mkeni, KTN.
To other stories making headlines, at least 163 people in Kipkelion East constituency have been rushed to Londiani Sub-County Hospital after consuming contaminated Kalenjin sour milk, popularly known as mursik. The youngest of the patient was 6 years old, with the oldest being 90 years of age. The majority of the affected persons are members of the Church of Christ congregation located in Londiani Ward. The incident occurred after the members consumed the milk on Friday during a church gathering. Justus Mosera, the senior clinical officer at Londiani Sub-County Hospital, says the patients exhibited symptoms consistent with food poisoning, including severe abdominal pains, vomiting, and diarrhea.
The community, and they reported to have taken food which is contaminated. But when I take the history, those people who took only meat, they were not affected. And the one who took the fermented milk, they came with vomiting, diarrhea, abdominal pain. The diarrhea was blood stained.
So far nimezunguka katika kila ward, tumezunguka na tumeangalia na tumeona kwamba hakuna hatari yoyote, na daktari amepata kutuhakikishia kwamba hawa wenyewe wamefanya kazi nzuri.
Mursik ilikuwa tamu sana, tulienjoy kama kawaida, sababu ni desturi ya jamii ya Kalenjin kwa enjoy mursik. So hatukujua ya kwamba kuna hii mursik kulikuwa na shida fulani, lakini baadaye baada ya 7 to 8 hours watu wakaanza kugonjeka.
Hatujui sasa hii mrusi ilikuwa imetengenezwa na nini, lakini nawahimiza wamama wenzetu ambao mnatengeneza hii mrusi, msiwe mkiongezea kitu ingine. Jaribu utafute maziwa yako mzuri na uweze kuweka, utafute kibuyu mzuri.
Let's now take you to Nandi County, where